Kuna likiumbe limeshika panga mbili. Kwa mbele yupo dada kavalia nguo nyeupe, anacheza tu mziki. Ni kama linamcontrol huyu dada isee. Mara kuna gari ikaja, akashuka mwamba, anashangaa binti anafanya ujinga gani hapa? Binti haongei chochote, yeye anadansi tu. Alipotaka amshike, akapigwa shoti, ndo akaanza kukiona kile kiumbe aisee. Chapu sana akaruka kwenye gari, akabeba pisto na kuanza kukishambulia. Ila hamna risasi yoyote ile na penya mzee wa kazi. Kilipotaka kujibu mashambulizi, akatokea mkombozi. Ndo akaanza kupambana kweli kweli na kile kiumbe. Walipambana sana isee. Kuna nini kimejificha mpaka kufikia steji ya kupambana na hiki kiumbe cha ajabu? Anyway, subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Huyu jamaa anaitwa Emeka, mkewe anaitwa Lydia. Wamepanga kwenye hii nyumba. Wana watoto watatu, wote wanasoma. Maisha yao ni magumu kinoma isee. Hapa mke anamfosi na kumchana mume wake atoke pale nyumbani aende akatafute pesa. Maana kakaa tu nyumbani hana ishu yoyote ile anayoifanya. Mke anataka avae apendeze. Kodi ya nyumba, chakula humu ndani na watoto ada inahitajika. Kwa hiyo ni ugomvi mtindo mmoja. Huyu Lydia ni kivuruge kweli kweli, huwaga anakiwasha mpaka kwa wapangaji wenzie. Huyu dada anaitwa Sofia, anafokewa kisa hajafanya usafi wa bafuni. Yaani unavyojimwaya mwaya, eh? Kumbe wewe ni kachafu, kachafu mno. Au kwa sababu huna mume mwenzetu, eh? Yaani mazingira ya huku unayaonea kama kinyaa tu. Alimchamba sana isee. Taarifa akampa na mwenye nyumba. Lizee lilivyokuja halihitaji maelezo, likafunga na hamna kupata huduma kwa wateja. Hakuna kwenda maeneo hata kidogo. Lydia aliendelea kumdhalilisha mume wake kwa kuwa hana kazi ya msingi ambayo anayoifanya. Pesa ya matumizi anamdai hadi huku nje ya geti. Rafiki yao ambaye anaitwa Boniface alipojaribu kuingilia huu ugomvi ili apate kusuluhisha, aliambulia kujitwalia kesi. Yeye ndo kaacha Emeka kaondoka. Sasa inabidi aajibike yeye kutoa pesa hiyo ya matumizi. Aisee, paliwaka moto. Watoto wa Emeka wamerudi shule, wakakuta kufuli, ilibidi tu atulie pale nje. Asa kimaajabu tu likatokea hili lijitu la ajabu limeshika panga mbili mikononi, likamloga huyu mkubwa aitwaye Chika ili aanze kudansi pale. Yaani linamcontrol kimaajabu tu. Mdogo wake akawa haelewi kinachoendelea. Akatokea Osimili akaanza kupiga kingoma akiwa analeta ulegevu kwa lile lijitu, analizuia lisiendelee kumloga yule binti. Akaja mama akajua ni swala tu la kawaida kwamba binti anachukua tu tizi kwenye masuala ya dancing. Kumbe sio hivyo bana. Akaamua amshike. Aisee, alipigwa shoti isiyokuwa ya kawaida. Lile lijitu likatoweka. Akaanza kupiga kelele akiomba msaada. Yule Osimili wa kingoma yeye akasepa zake. Hivi hili lijitu lina lengo gani na hii familia? Na kwa nini lifanye swala la ulogaji? Twende tu pamoja tutaelewa tu huko mbele. Walivyokutana huku walichimbana sana mikwala, ambapo Osimili hapendezwi na hili lijitu linaloitwa Aguiyi linavyokuwa linaifuatilia hii familia ya bwana Emeka. Osimili akamzuia Aguiyi asiendelee na michongo yake, bila hivyo watafikia sehemu mbaya zaidi. Tutajua tu vizuri kwa nini Aguiyi anafuatilia sana familia ya Emeka kuliko familia zingine. Emeka katika harakati zake za utafutaji huwa anakutana na mbanga nyingi sana, vipondo ndo usiseme. Huwa akirudi nyumbani anakuwa hoi taabani. Katika hali ya ajabu, huyu mrembo Sofia huwaga anampenda sana Emeka, licha ya kuwa wana tofauti na yule Lydia mke wake. Hata alipomleta hapa mgonjwa, Lydia akamwomba tu aondoke, ila yeye akadai inabidi huyu mgonjwa apelekwe hospitali akatibiwe. Mke akakaza, hawana hela za hospitali, huyu ataendelea kukaa tu nyumbani na atapona taratibu taratibu. Sofia akajikuta amefanya kosa kubwa sana isee. Akaenda kuchukua pesa zake na kumsaidia Emeka ili aende hospitali. Mwamba alishukuru tu yeye, ila Lydia ikawa kesi nyingine. Alimkata sana jicho. Lile liagui linapenda sana mjomba anavyoteseka, ila huyu bidada wa Kingoma huwa anahakikisha usalama unaenda sawa. Sofia ana uwezo wa kuviona hivi viumbe wenzie wakiwa hawaoni chochote. Tutamfahamu vizuri huyu Sofia ni nani. Akageuka kisha akasepa.
Lydia akaona sio kweli, yaani mume wake aongwe pesa alafu yeye anashuhudia. Hili swala lazima alivalie njuga. Akamtimbia Sofia ili amchambe vizuri, akiwa hafahamu kuwa Sofia ni mchawi kweli kweli. Alipotaka amchalaze kofi, mkono ukagandishwa maskini, macho yakawaka, alipiga kelele huyo. Bahati yake Osimili alivyotokea, bila hivyo angeshaaga dunia maskini. Walitizamana kwa hasira sana pale. Kodi imekuwa tatizo, mwenye nyumba ni msumbufu kinoma. Kwa kuwa Emeka hana pesa, mwenye nyumba akaanza kumuonyesha dharau. Anamtaka mke wa jamaa aisee, aspendi naye hata usiku mmoja, alafu hiyo kodi ataisamehe. Sasa hili jambo ni gumu sana aisee. Sio rahisi kwa mwanaume aliye kamili kumruhusu mke wake akalale na kidume mwingine. Alichukia mno aisee. Huyu Boniface huwaga anajifanya mwanasheria ili aepuke masuala ya kusafisha pale vyoo na nini, si unajua tena. Anapiga siasa nyingi sana kuwa pesa zake bado ziko benki hawajamuingizia, ila akija tu kumuingizia hizo pesa basi atahama kwenye hii mitaa ya Uswazi na atakwenda zake huko uzunguni. Sasa zamu ya Sofia sasa hivi huwa hagombezwi. Yaani Boniface alivyoulizia tu hili swala, binti akawa mpole, maana aishaijua rangi halisi ya Sofia. Kwa hiyo sasa hivi ishu zote za usafi hamsumbui, anapiga kazi zote zinazomhusu Sofia. Maana ishu ya kulogwa ndugu zanguni sio kweli. Huwa anamkwepa kinoma, hataki hata kuonana naye. Sofia akamsimamisha. Sasa hivi heshima ipo juu. Akamjuza kuwa anampongeza kwa kukaa kimya, inabidi aendelee hivyo hivyo, maana akiinua tu mdomo wake hatokuwa na bahati njema ya kuona huu mwangaza wa dunia, atamfanya awe mfu. Aliogopa sana ise. Asa kile kitendo cha Sofia kumsaidia Emeka, kiukweli anampenda sana. Hawezi akajitolea pesa zake bure eti bure tu kabisa, eti amsaidie kama anamsaidia kaka yake. Hiyo ni dhahiri kabisa isee kuwa anamtaka Emeka. Ila jamaa yeye akakaza kichwa kuwa hawezi akamchiti mke wake. Yaani kiufupi anampenda sana mke wake, maana yeye ndiye aliyemfanya aitwe baba. Pepo la Sofia akalishinda futi 7 mara 70. Matatizo anayoyapitia huyu mzee baba, mke hadi na mwenye nyumba, lile liagui huwa linafurahia sana mchizi anavyoteseka. Hadi kuna muda linapotaka limtoe uhai mshikaji, yule Osimili binti Kingoma huwa analituliza mpaka linaishiwa pawa, linatoweka kabisa. Kwani kuna kosa gani ambalo amelitenda huyu mchizi mpaka Aguiyi anataka amuue mshikaji? Leo Boniface kafanikiwa kumdanganya mdada mmoja hivi, akajifanya yeye ana pesa nyingi. Sasa hapa anataka amuoneshe surprise. 1, 2, 3, surprise! Aisee, ni chupa za Fanta tu. Huyu mdogo wake na Boniface akasema ya kwangu ya nini jamani? Akapeleka begi la mgeni ndani, yani ambaye ndo wifi yake sasa. Binti hakutegemea kama atakuja kukutana na utumbo ujinga kama huu. Yani mimi sasa hivi nimekuwa mtoto mdogo, yani unanidanganya kwa namna wewe unavyotaka. Yani ulisema umeandaa nyama, mapiza, mabaga, kumbe ni Fanta. Hey. Akachukua kana kwamba anataka anywe. Ile Boniface anampa cheers, akaroweshwa juisi pale, hakuamini. Binti akaingia zake ndani. Tena na hili swala hajaishia hapa, akaliweka moyoni, akasema atamfanyia jambo ambalo naye ni baya zaidi. Sasa leo yupo kwenye upishi, akawa anapima kipande cha muogo. Mwamba anajifanyaga yeye ndo mwanasheria, tena mwanasheria wa mchongo. Sasa leo akakuta binti yuko na rula, anapima kile kipande cha muogo kuwa anawekea wale kwa sentimita, kwamba huyu mwamba atakula yeye sentimita 3, alafu mdogo wake yule wa kike atapata sentimita 2, maana huaga halagi sana miogo, alafu yeye binafsi kilichobaki chote atakula yeye. Mwamba akawa anajiuliza, huyu mwanamke ni wa design gani? Mbona analeta sheria za ajabu ajabu pale ndani? Akadai kuwa yeye hajaacha kitu pale nyumbani, kwa hiyo lazima ajute, lazima ajute. Si anajifanya mwongo? Yaani mwenyewe ndo anajifanya anaijua sheria. Kwa hiyo kwa sababu mwenyewe naye kasomea masuala ya uchumi, atabajeti hicho kidogo alichonacho.
mpaka kikae sawa. Emeka akapata bajaji mpya ili apate kukimbiza michongo, ila kimaajabu tu watu hawataki kupanda kwenye bajaji yake. Yaani ni kama wanaona kuna mkosi. Kweli aisee. Emeka bila kujua yule mzimu Aguiyi yuko pale pale anamtizama. Wateja wote wanaenda kwenye usafiri mwingine. Alijiuliza sana aisee, kwa nini ana gundu la biashara? Yaani kwa nini wateja hawamtaki? Alirudi yuko hovyo sana siku hiyo. Akaanza kujiuliza maswali mengi sana. Kwa nini akijaribu biashara yoyote ile huwa haisimami? Yaani inafeli tu. Aliwaza sana bila hata kupata majibu. Osimili binti Kingoma akaja kumpiga onyo kali sana binti Sofia aache kutumia uovu kutisha watu, aache kufanya mambo ya uovu, atulie zake na maisha yake. Watoto wa Emeka wameanza kupuputika kama upepo. Huyu hapa anaumwa ugonjwa wa ajabu, homa ni kali sana, huzuni imetanda. Ghafla lile liagwi likatokea likammalizia isee, ua kabisa. Dogo anayeaga dunia ndo ana uwezo wa kuona yule mzimu, ila wengine hawakupata kuona chochote kile. Yule binti Kingoma akatokea akamjuza kwa nini ameamua kumuua mtoto huyu, mtoto asiyokuwa na hatia. Ila lenyewe likamwambia kuwa afate biashara zake, kisha likasepa. Sofia huwa anamchukia sana huyu Osimiri, akabaki tu akimkazia macho, wenzie wakiendelea tu kulia kama kawaida. Basi bana, baada ya siku kupita, akaendelea na harakati zake. Kuna mwamba akasimamisha ili apelekwe mitaa ya hapo mbele. Hasa wakati wanabageni pale bei, yule Aguiyi akatokea akamgusa bega. Mjomba akagaili hadi hiyo safari ya kwenda, akadai kuwa huko mzee baba, mimi nitatembea tu, maana hapo ni karibu tu. Ile kusimamishwa kulimchukiza sana Emeka. Hakujua kuwa kuna lijitu la ajabu ndo limemharibia mipango yake. Kwanza likaipoteza na bajaji aisee. Alipotaka apande ili aondoke, alishangaa aisee, hii ni miujiza ya ajabu, bajaji haipo mzee. Aliwaza sana juu ya hili jambo, hakujua tatizo limetokea wapi na limesababishwa na kitu gani. Basi bana, hakukata tamaa katika harakati za kujitafuta, akaamua aende akakope pesa. Kaenda kukopa pesa benki ili aanzishe goli la uwakala, maana ishu zingine zinafeli tu kama kawaida. Ila kwanza kabisa kabla ya kwenda kufungua ofisi yake, akaamua apitie kwa mtumishi wa Mungu ili ajipatie baraka za kutosha isee, ili pindi atakapokwenda kuanzisha biashara zipate kutiki. Akakutana na mtumishi njaa kali, mtumishi wa uongo anayejali pesa kuliko neno la Bwana. Kwanza akachukua chake mapema ili mambo yasijakawa mengi bana. Emeka alimaindi sana, maana ile pesa ni pesa ya mkopo. Labda angesubiria kwamba azungushe zungushe pesa alafu akipata faida ndo aje ampe mtumishi wa Bwana. Da, noma sana hii aisee. Biashara yake ikapata shetani, maana Sofia anahitaji ile pesa yake alompaga siku ile. Alimpa kwa kuwa anampenda, ila mwamba amekuwa anakaza fuvu kweli kweli. Basi bana, kwa kuwa Sofia anataka Emeka apitie shida, apitie tabu mpaka atakapomkubalia kimapenzi, akaenda na sura tofauti. Akaonesha kuwa ameshalipia pesa ya kutosha, kwa hiyo akawa anataka apewe keshi yake. Muamala wa uthibitisho akauona kwa macho yake mawili. Basi bana, akatoa keshi kama kawaida akampatia Sasampa. Sofia akachimba. Alivyofika hapa akajibadilisha na kuwa katika hali yake ya original. Ila binti Kingoma akatokea na kudai kuwa dawa yake inazidi kuchemka, aachene na huo ujinga wa kuwanyonya watu. Akambamiza na makofi ya kutosha pale. Sasa huyu mjomba baada ya muda tu akaja mteja wa kutuma pesa, akatoa keshi yake kama kawaida. Mjomba akazihesabu ziko unyama, ila hakuamini kilichotokea. Baada ya kuchukua simu ili atume pesa, hamna pesa yoyote ile kwenye akaunti. Yaani hajatumiwa kiasi chochote kile. Akaunti inasoma zero, mzee wa kazi. Hey! Hapo ndo akachoka, akachanganyikiwa. Yule mteja alompa keshi mara ya kwanza hakutuma pesa yoyote ile kwenye akaunti. Mteja akaona hawa mawakala ni mieyusho tu, akaamua asepe. Aguiyi leo tena anataka auwe mtoto mwingine wa bwana Emeka. Binti Kingoma akazuia mchongo. Yaani kama kosa ni baba yao, sasa kwa Kwa nini awahusishe na hao watoto wadogo? Baada ya kulishinda nguvu likatoweka. Hapo ndo usalama ukapatikana tena. Kwa kuwa mume anapitia majanga na mikosi mingi isiyokuwa ya kawaida, Lydia alikuwa ameshachoka aina hii ya maisha. Anamchukua binti yake na kuamua kusepa ili wakae mbali na mtu mwenye laana. Yani kila kitu anachofanya huyu bwana, yani huwaga akifanikiwi. Akabaki peke yake maskini na mikosi yake. Mke amemtoroka. Aliita nabii ili aweze kumjulisha kuna mkosi gani unaomwandama katika maisha yake. Maskini wa Mungu. Huyu naye nabii ni nabii wa mchongo tu. Anafanya utabiri na Fanta pembeni. He, AGUIYI hakumwacha salama, akampiga kimbola cha ububu asipate kuelezea chochote kile alichokiona kwenye maisha ya Emeka. Emeka akaamua tu asepe, maana hamuelewi kabisa nabii, yani haelewi huu utabiri anaoutoa. Basi bana, akaamua mshtue mshikaji wake, kisha akaenda kwa kuhani mkuu, mzee wa kimila, mtabiri wa zamani, ili aweze kumcheki huyu bwana kwa jicho la tatu. Mzee alimcheki sana Emeka kwa kutumia jicho la tatu, akagundua jambo ambalo Emeka alikuwa alifahamu kabisa. Sasa iko hivi, babu yake na Emeka aliweka maagano na AGUIYI, yule mzimu ambaye huwaga anatokea na mapanga mawili. AGUIYI alikuwa kama ni kinga ya familia yao, ila mzee alipewa masharti ambayo hakuyakamilisha. Aliambiwa kuwa inabidi afanye ibada na kutoa kafara kwa ndugu AGUIYI ili apate kutulia. Hasa kwa bahati mbaya, yule babu yake na Emeka alifariki akiwa bado hajakamilisha ile ahadi. Hivyo basi huyu AGUIYI akawa bado anadai ile ibada yake ya kafara. Hapo ndo anajikuta anafuatilia mjukuu wa yule mzee ambaye ni Emeka, kwa kuwa Emeka alizaliwaga peke yake. Kwa hiyo sasa hii ni kwamba vile maisha yake kuyumba na kujikuta ni mtu mwenye mikosi na mabalaa mengi, hii inasababishwa na AGUIYI kudai haki yake. Kwa hiyo huyu jamaa hatokuja kufanikiwa kamwe katika maisha yake asipoivunja hii laana ambayo babu yake aloiweka. Basi bana, ilibidi amuombe huyu mzee ili wapate cha kufanya ili waondokane na hili balaa. Mzee akamuongoza vyema katika harakati zote za kutuliza ule mzuka wa AGUIYI na kuivunja ile laana yote ili apate kuwa salama. Kweli bana, baada ya kukamilisha hayo masuala yote, huyu mwamba akawa huru tena. Ila kabla ya yule AGUIYI kuondoka, aliamua asafishe kabisa maisha ya huyu Emeka kwa kuwaondoa wale watu wabaya ambao walikuwa wapo naye karibu, akiwemo Sofia. Sofia mchawi, na lengo lake kubwa alikuwa anahitaji sana huyu Emeka azidi kuteseka sana katika maisha yake. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza kabisa kumuondoa. Akampiga kimbola cha kumpofua macho yake. Sofia akawa kipofu maskini. Baada ya siku kadhaa mbele, Emeka kila kitu kikaanza kukaa sawa. Waliomkataa makazini, simu sasa hivi nyingi sana za kumrudisha kazini. Huyu bwana alikuwaga anafanya kazi kwenye makampuni ya usafirishaji. Basi bana, mke wake akapata kurudi tena pale nyumbani, wakaungana tena. AGUIYI pamoja na yule Osmili aliokuwa akisimama katika haki hawapo tena, mikosi imeshaondoka. Sasa hivi wataishi kwa raha mustarehe. Na hapa watahamishwa, wataenda kuishi kwenye apartment za wafanyakazi wa kampuni. Unajua, unaweza ukawa unapitia maisha magumu au ukawa unasumbuliwa sana na kitu fulani bila kufanikiwa. Hiyo yote ni kwa sababu uwaga ya maagano ambayo yaliwekwaga na mababu hapo zamani. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kuvunja hizo laana ili kuruhusu maisha mengine yapate kusonga mbele. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa AGUIYI. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu.
Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia,